Za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kama utakuwa ni mfuatiliaji wa channel yetu, siku kadhaa ambazo zimepita niliweza kudondoka na habari ambayo ilikuwa inamuhusiana mzee baba Ray J. Tunafahamu kwamba siku kadhaa ambazo pia zimepita Ray J bana aliweza kuhusishwa ama kushutumiwa kuvujisha video za utupu za mwanadada Kim Kardashian, lakini baadaye Ray J aliweza kujitokeza hadharani na kusema kwamba yeye hakuvujisha video hizo, lakini pia amesema kwamba ilikuwa ni mpango wao yeye pamoja na Kim Kardashian pamoja na mwanadada mwingine ambaye walikuwa watatu kama team, so waliamua kuvujisha video hizi hapo. Sasa bana, baada ya wiki moja kupita, jana mzee baba Ray J ameweza kufanya interview na Daily Mail na kufunguka kwa nini mpaka this time haongei na mwanadada Kim Kardashian. Tunafahamu kwamba ni watu ambao waliweza kuwa na ukaribu mkubwa sana kwa siku kadhaa ambazo zimepita, lakini siku za hivi karibuni tumeweza kuwaona ni kama watu ambao hawana mawasiliano tena kwenye ishu zao za hapa na pale. Sasa bana, Ray J aliweza kufunguka na kusema hivi. Ray J ameweza kufunguka na kusema kwamba moja kati ya sababu ambazo zimepelekea yeye kutokuwa na mawasiliano ya karibu na mwanadada Kim Kardashian kama ambavyo ilivyokuwa awali ni kile kitendo ambacho Kim Kardashian aliweza kuibia familia yake pesa ambazo zilikuwa takriban milioni 279 za Kitanzania. Hapa Ray J anafunguka kusema kwamba tungekuwa bado tuko pamoja hadi sasa, lakini ilivyotokea tukio lile nikasema sihitaji kuwa na wewe karibu, uliiba pesa kutoka kwenye familia yangu na hiyo ndiyo sababu ya sisi kuacha kuongea pamoja. Ray J aliongezea kwa kusema kwamba akihusisha kesi iliyofunguliwa dhidi ya Kim Kardashian na dada yake Khloe Kardashian mwaka 2008 juu ya madai ya kuiba pesa zaidi ya shilingi milioni 279 za Kitanzania kwa mama yake pamoja na dada yake Sonya pamoja na Brand wa Norwood. So unaweza kuona hiyo sababu ndio ambayo mzee baba Ray J ameweza kutusanua, ambayo imeweza kupelekea yeye kutokuwa na mawasiliano ya karibu sana na mwanadada Kim Kardashian. Tunafahamu way back alikuwa kwenye timu ya Kim Kardashian, lakini baada ya video kuvuja na vitu kama hizo, so Kim Kardashian aliweza kumshtumu kwamba mzee baba ameweza kuvujisha video zake na stuff like that, lakini mzee baba Ray J aliweza kuwa kimya kwa muda mrefu hivi mpaka hapo ambapo aliweza kutusanua kwamba ulikuwa ni mpango wa timu ambayo ilikaa chini na kuamua kuvujisha video hizi hapo. Nadhani habari kamili kuhusiana na video za Kim Kardashian nimeshakuwekea hapo, unaweza kupita kwenye video ambazo zimepita, unaweza kuona kwa undani zaidi tukio hili hapa la kuvujishwa kwa video hizo za Kim Kardashian. Tuandikie kwenye comment hapo, unahisi nini? Ni kitu gani ambacho kinaweza kufanya wewe ukakata mawasiliano kabisa na mtu wako wa karibu ambaye wewe ndio unafanya naye kazi kwa karibu sana? Je, akifanya tukio kama ambalo alifanya Kim Kardashian pamoja na dada yake kuweza kuibia familia ya Ray J pesa ambazo ni zaidi ya milioni 200 za Kitanzania, inaweza ikawa sababu ya wewe kutoweza tena kuwa karibu na mtu huyo? Niandikie kwenye comment hapo, nitaenjoy sana. Mimi naitwa Charles Michael, unaweza niita SOKOLO, Sokolo Brand CO kutoka Bina Online TV, na kama bado hujasubscribe channel yetu bana, fanya kusubscribe right now ili uweze kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tuna drop news na stuff like that.
Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.